Karibu katika makala hii fupi. Leo hii tutakwenda kuzungumzia namna gani unaweza ukaota ndoto ambayo wewe unaitaka. Hii ni kutokana na kwamba mfumo wa maisha ya binadamu yametawaliwa sana na utunzaji wa kumbukumbu na taarifa mbalimbali katika ubongo. Na utambue ya kwamba kama hauna uwezo wa kutunza kumbukumbu ama taarifa katika ubongo, hii itakusumbua sana kwenye maisha haya. Na pia kutumia mfumo huu huu ambao umeshawekwa na Mwenyezi Mungu wa kutunza kumbukumbu katika mfumo wetu wa mwili ambapo tunatumia ubongo kutunzia kumbukumbu zetu. Pia kuna ugunduzi ambao umeshakwisha fanyika na kugundua ya kwamba mtu unaweza ukaamua wewe mwenyewe kuota aina fulani ya ndoto ama ndoto ipi usiiote. Moja kwa moja kwanza tukafahamu maana ya ndoto. Ni kweli kabisa unaweza ukaota ndoto ambayo unaitaka wewe. Maana ya ndoto, ndoto ni uundwaji wa picha ambayo imeambatanwa na sauti, hisia na mawazo ambayo yametunzwa na kurekodiwa katika sehemu ndogo ya ubongo iitwayo subconscious mind. Yaani sehemu hiyo inakuwa ina uwezo wa kutunza taarifa zile fupi fupi kwa muda mfupi au kwa muda mrefu, ikahamishia kwenye sehemu ya ubongo uitwao medulla oblongata na ikaweza kukaa kwa muda mrefu. Pia mtiririko wa matukio tofauti tofauti katika ndoto ambayo unaiota, labda mfano umetoka sehemu fulani unakwenda sehemu fulani, utambue ya kwamba hiyo inatokana na macho kucheza kwa haraka zaidi. Na pia huwezi ukatambua kwamba macho yako yanacheza kwa wakati huo. Hii ni kutokana na kwamba mwili wote huwa unakuwa umekufa ganzi wakati usingizi unapokuwa umetawala, ili usiweze kuzisikia tunasema kazi ambazo zinaendelea nje ya mwili. Na ubongo unafanya kazi hiyo kwa sababu wewe wakati umelala usiku usiweze kupata maumivu ambayo yanaweza kakusababishia basi ukaushtua ubongo wako na ukashindwa kulala kwa wakati ambao unahitajika wewe uweze kulala. Kiukweli kabisa unaweza kuota ndoto yoyote ile ambayo unaitaka kulingana na uwezo wako wa kufikiria jambo kwa muda mrefu. Mfano, mtu ambaye anaona matukio ya kutisha, yale matukio ya kutisha yanafikia hatua yanakuwa yamejijenga katika ubongo wake, na wakati hata akiwa amekaa ama amelala anakuwa anaona pia wakati wa kulala anakuwa anaota vitu vya ajabu, ndoto za kutishatisha. Hii ni kutokana na kwamba matukio yale ambayo alikuwa akiangalia hapo mwanzo yameshaweza kukaa katika ubongo wake. Kwa hiyo inakuwa inamletea vitu kama picha hivi, anakuwa anaona, anasema mtu fulani amenitokea, lakini si kweli, na anakuwa anafikiria kwamba huyu mtu ameniambia hivi na hivi, lakini unakuta sio kwamba ni kweli huyo mtu amemtokea, bali ni mawazo ambayo anakuwa nayo kwa muda mrefu kuhusiana na yule mtu, na picha pamoja na kumbukumbu inakuwa imekaa katika ubongo. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa, lakini kuhusiana na mtu kutokea si jambo rahisi na wala si jambo la kitoto, kwa sababu mpaka utokewe na mtu huyo, labda aidha ni ulimfanyia wewe ubaya ndipo anakutokea kwa ajili labda ya kulipa kisasi, napo mpaka akutokee ina maana nafsi yake iwe imeenda kuzimu moja kwa moja, ndipo inakuja kama mzimu kuja kulipiza kisasi. Na pia tunaanza na zoezi hili hapa ili kukufanyia mazoezi wewe ambaye unataka kufanya zoezi hili la kuota ndoto ambayo unaitaka. Na zoezi hili ni fupi sana, na ukiliweza basi utakuwa utafanikisha kirahisi sana hatua nyingine ambazo nitakuelekeza za kuota kitu ambacho wewe unakitaka ukiote. Kwanza tunaanza na zoezi hili fupi kwako. Kama unataka kuamini kwamba una uwezo wa kuota chochote kile, naomba ufate maelekezo haya hapa. Usiku wa leo wakati wa kulala, chukua earphone ama spika ndogo za masikio, weka masikioni mwako, kisha weka mziki kwa sauti ambayo haitakuumiza ama kukuvuruga. Mziki utakaouweka uwe ni wowote ule ambao unaupenda sana, ambapo ukiusikiliza wewe unaona kama huo mziki unanigusa, uwe ni nyimbo ya dini, iwe ni mziki wa bongo, uwe ni mziki wowote ule ambao unakugusa wewe, unaweza ukaweka. Kisha ruhusu huo mziki uimbe.
Pia seti repeat, yani iwe inajirudia rudia hiyo nyimbo, isiwe inabadilika badilika, kwa sababu ikiwa inabadilika badilika ni rahisi sana kwa wewe kuto kuconcentrate kwa hilo jambo moja, yani itakupotezea umakini mkubwa. Kwa hiyo hautakuwa sana serious katika jambo hilo. Pia uache huo wimbo uimbe usiku mzima mpaka asubuhi, alafu ukiamka asubuhi sasa inabidi ukumbuke ndoto ambazo umeziota. Ukiona labda hujaota ndoto ambayo imeendana na ile nyimbo ambayo umeiweka wakati umelala na ukaweka earphone masikioni mpaka asubuhi, ujue basi hapo kuna hitilafu kidogo, itabidi ujaribu tena kwa mara nyingine. Alafu ukishafanya hivyo, kuweka mziki huo, utakuta kabisa unaota ndoto zile ambazo zinaendana na mazingira ya mziki huo. Labda mziki huo labda we ni mtu wa kwenda labda klabu, unaweza ukajikuta umeota ni ndoto za klabu tu na umepigwa huo mziki ambao unaupenda, au labda ni wewe unakuwa kama unaimba lakini mziki ni wa mtu mwingine, lakini unakuwa kama unaimba nini. Kwa hiyo kitendo kile kinakufanya wewe unakuwa na maisha ya furaha sana. Na simaanishi ya kwamba hata mtu labda wa dini nini huwezi kufanya hichi kitu. Pia kama wewe ni mtu ambaye unasali sana, na ni mtu ambaye wa kuswali, ni mcha Mungu, kwa hiyo inabidi utumie njia hii kwa sababu itakuweka vizuri sana kiroho, kwa sababu utakuwa unaonyeshwa mambo mbalimbali. Mfano ukiweka nandi za maombi, ukiweka maombi yale ukawa unasikiliza usiku mzima, lazima itatokea ndoto yoyote ile ambayo itaendana na mfumo huo wa maombi, na utakuwa kabisa unaona vitu ambavyo labda kama ni maombi ya kukemea juu ya jambo fulani, unaweza ukajikuta kadri jinsi muda unavyokwenda umeota kitu ambacho kinaendana na maombi yale, na utaweza ukajikuta umeimarika sana kiroho, na pia utakuwa na fikra za kimungu na fikra zako za kiroho zitakuwa ni katika msimamo mmoja. Kwa hiyo mtu ambaye ni wa dini na wewe ambaye unapenda mambo ya kidunia, ndio hivyo, itabidi uweke mziki ambao unaupenda. Na kama ulishajaribu kulala na earphone zikiwa na mziki usiku mzima hadi asubuhi, nadhani unaweza ukawa umepata picha fulani. Ama kumbuka kama labda ulishaiotaga ndoto wakati umeweka mziki fulani, ukajikuta labda ule mziki wewe ndo unauimba, labda unatoa show, ama ule mziki wewe ndo unausikia labda sehemu fulani ulipita nini unausikia, lakini ndo mziki ambao umeuweka. Kwa hiyo njia hii inafanya wewe ubongo wako na pamoja na uwezo wako wa kufikiri ukaongezeke zaidi, na pia itaweza kusaidia sana kukuondolea stress ama tunasema mawazo. Kwa hiyo unaweza ukawa hauna hela ya kwenda labda hizo klabu nini nini, ama kufanya kitu kile ambacho unakipenda, hauna hela, labda kinahitaji sana hela. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia hii, unafikiria jambo ambalo unalipenda na pia kisha unafikiria kwa muda mrefu kisha unalala, na hii itakusaidia wakati umelala kwenye ndoto, hilo jambo linaweza likakunandi. Kwa hiyo ukaona ni kama mazingira fulani ya ukweli yanaleta ukweli halisia. Hii itakusaidia sana wewe, utakuwa sio mtu wa mawazo mara kwa mara. Na pia ni kuna mbinu hizi hapa ambazo unaweza ukazitumia baada ya kufanya zoezi hili ukilifanikisha. Sasa ili uote kitu kingine chochote, ni mbinu hizi ziko nne tu. Wakati wa kulala ukiwa kitandani, fikiria jambo ambalo unalipenda kwa dakika 5. Yaani inabidi ulifikirie, yaani umeshaachana na kuangalia TV nini nini, shughuli shughuli zile nini zimeisha. Sasa unajua huu ni wakati wa kwenda kulala moja kwa moja. Kabla hujalala sasa inabidi ufikirie jambo dakika 5, hilo liwe jambo hilo hilo moja. Kisha itachukua dakika kadhaa, nadhani usingizi utakupata, kisha unajua utaunganisha usingizi, na ndani ya ule usingizi ambao umelala, nadhani utaota kitu ambacho kinaendana na kile ambacho unakipenda ama kikawa chenyewe kabisa. Na hakikisha pia hamna usumbufu ama mchanganyiko wa makelele yale nini wakati umelala. Kwa hiyo inabidi sehemu yako hiyo ambayo umelala iwe imetulia sana. Chukua labda kama una earphones, Unaweza ukachukua earphones ama kama ni una mziki wako labda wa ndani nini, unaweza ukafungulia sauti ambayo haitakuumiza sana, ukaweka mziki wako. Kwa hiyo utajikuta una yale matukio ambayo unayapenda sana, au labda huu wimbo ulishai usikia labda ukiwa kwenye tukio fulani, unaweza ukajikuta tena kwenye lile tukio umeliota na kupitia wimbo ule ule likawa limejirudia tena. Pia mazingira yako hakikisha yawe masafi, kwa sababu tunasema mazingira yawe masafi kwa sababu unaweza ukabuguziwa, labda kama chumba hicho ulicholala labda ni kichafu, kina vumbi nini, lile vumbi ukilivuta linaweza kukusababishia chafya na nini, kwa hiyo likakushtua tena kwenye usingizi. Kwa hiyo hakikisha mazingira yako ni masafi kabisa, yako smart, kwa hiyo huwezi kubuguziwa na kitu chochote. Na kuomba ujaribu, afu kisha ukiona vitu hivi umefanya nini alafu haujaona matokeo yoyote ama hujapata chochote kile au matokeo yoyote, basi unaweza ukadondosha comment hapo chini, mimi nitazipitia alafu nikwambie ni wapi umekwama ama ni wapi umekosea ili urekebishe. Ama wewe mwenyewe unaweza ukaniambia ni wapi umekwama ili mimi nikusaidie zaidi. Ni hii mbinu huwa mimi natumia sana na imekuwa ikinisaidia hata asubuhi ninavyoamka nakuwa na furaha sana, kwa sababu kile kitu ambacho nakuwa mimi ninakihitaji ninakuwa nimeshakipata, lakini nimekipata kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo najua na pia wewe mwenyewe unajua kwamba ndoto mara nyingi unapoziota kuna nyingine zinakufanya unakuwa una furaha sana. Mfano umeota umeokota mahela nini nini, ukiamka hata asubuhi unakuta unatamani uokote hela nini, alafu pia zinakupa hamasa fulani hivi kama kutafuta hela na nini, au zinakupa burudani. Kuna nyingine ni za burudani, unatamani na kesho niote ndoto ile ile nini. Kwa hiyo unakuwa unaishi maisha ambayo hayana stress sana, yani hayana mawazo mengi. Kwa hiyo niishie hapo, na pia usisahau kusubscribe katika chaneli hii kwa sababu tutakuwa tunakuletea mafunzo mengine mengine. Makala zitakuwa ni nyingi hapa. Kila kitu ambacho tunakitafuta na kukipata na kukigundua, basi utakuwa unafikishiwa hapa hapa DMendTV.